Blackchair. Haya ni siku nyingine tena tunapokutana katika The Blackchair Show ambayo inakujia kila siku za Jumanne pamoja na Ijumaa hapa SNS. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker kwa udhamini mkubwa kabisa wa DCB Commercial Bank, na ukaribishe tuwe pamoja. Nikukumbushe tu kwamba DCB ni benki imara zaidi ambayo inakuwezesha kufanikisha huduma zote za kifedha kupitia simu yako ya mkononi. Ambacho nataka kufanya ni kupiga nyota 150 nyota 85 alama ya reli, na moja kwa moja unaingia katika menu ambayo ina vitu vingi sana ambavyo vinakuwezesha kutumia simu yako pekee. Haina haja ya kwenda kujipanga mstari benki, bali simu ndio inaweza ikawa tawi la DCB na kufanya kila kitu ambacho ungeweza kukifanya katika tawi la benki, au sio? Kutuma fedha kwenda akaunti nyingine, kutuma fedha katika kwenda katika mitandao ya simu, Tigo Pesa, M-Pesa na mitandao mingine, lakini vile vile kulipa bili kama bili ya maji, bili ya umeme, kulipia vingamuzi na huduma zingine. Lakini vile vile kuna app ya DCB ambayo inapatikana katika Play Store. Ingia sasa hivi, andika DCB na digital, moja kwa moja utaipata hiyo app ambayo itakuwezesha kufanya pia haya yote ambayo unaweza kufanya kupitia hiyo USSD ambayo ni nyota 150 nyota 85 alama ya reli. Karibu tuwe pamoja tuangalie kile ambacho nimekusanyia leo. Leo story ya kwanza, tunavuka boda na kwenda nchini Kenya. Na hii ni story ambayo sasa hivi ina trend sana huko nchini Kenya kutokana na mazingira ya story yenyewe. Inahusu mapacha ambao wamekutana tena, au sio, wame reunite kama ambavyo Waingereza wanasema. Na hii ni story ambayo kwa kweli ina trend sana nchini Kenya, na kuomba usikilize kwa makini kwa sababu unaweza ukashindwa kuelewa vizuri. So huyu hapa ni Baby Sky ambaye anakusimulia story ikoje, na ukisikiliza kwa makini utaelewa kwa nini imekuwa ni issue kubwa sana nchini Kenya.
Tarehe 15 Agosti 1999, Rosemary Onyango alienda kwenye hospitali ya rufaa ya Kakamega akitarajia kujifungua watoto mapacha watatu, yaani triplets. Lakini baadaye aliambiwa kuwa amejifungua mapacha wa kike wawili aliowapa majina Melon na Mevies Imbaya. Lakini siku mbili tu kabla, mwanamke mwingine aitwaye Angeline Omina alikuwa kwenye hospitali hiyo hiyo na akajifungua mtoto wa kike aliyempa jina Sharon. Kuzaliwa huko kulitokea miaka 20 iliyopita. Sasa kumekuwa gumzo katika kijiji cha Fafaro, jimbo la Likuyani nchini Kenya, ambapo wasichana wawili wanaoamini wanaweza kuwa ni mapacha wamekutana. Kutano hilo la furaha na majonzi kati ya Sharon Matias na Melon Lutenyo limeacha maswali mengi yanayohitaji majibu. Melon amekulia Likuyani, Kakamega County, na Sharon amekulia Langemi, Nairobi. Mkasa huu unaeleza kuwa baada ya kuzaliwa mapacha hao waliwekwa kwenye mashine maalum kutokana na kuwa na uzito mdogo kabla mama yao Rosemary kuruhusiwa na kurejea Fafaro akiwa na wanaye Melon na Mevies Imbaya. Tangu hapo Rosemary amekiri kuwa alishangaa kwa nini wanaye mapacha hawafanani, lakini mambo yalikuwa ya kushangaza zaidi mwaka jana baada ya Melon kuhisi kuwa anaweza akawa na dada mwingine baada ya yeye na wanafunzi wenzake kwenda kwenye sekondari ya Shikoti, na wanafunzi wa huko wakamshangaa jinsi alivyokuwa akifanana na mwanafunzi mwenzao aitwaye Sharon. Nilipoenda Shikoti, wanafunzi walinifuata na kuanza kucheka. Niliogopa sana baada ya kuniambia kuwa nilikuwa na dada kwenye shule yao. Niliwaambia kuwa nilikuwa na dada kwenye shule ya Kimosin Girls na sio Shikoti, Melon alisema kwenye mahojiano na gazeti la The Standard. Hata hivyo, siku hiyo hawakuweza kukutana. Alisema wanafunzi wa Shikoti hawakuamini kuwa hakuwa Sharon. Katika tukio jingine, walimu wa Melon walienda Masinde Muliro University of Science and Technology kwa shughuli maalum. Kwenye tukio hilo Sharon alikuwepo pia, na walimu walishangaa kumuona anavyofanana na Melon. Walimu wangu walirudi na kuniuliza iwapo nilikuwa mzimu. Mwalimu alisema aliniona Kakamega nikiwa nimevalia sare za Shikoti Secondary School, alisema. Sharon akawa mdadisi na akaenda Facebook kumwomba urafiki Melon ambaye alimkubalia. Kwanza nilidhani kuna mtu amehaki akaunti yangu sababu alikuwa anaonekana kama mimi na alivaa nguo zinazoendana na zangu, anasema Sharon.
Bi Rosemary Onyango alielezea kuwa binti yake Melon alirejea nyumbani wakati wa likizo ya mwezi wa 4 akiwa na picha ya msichana anayefanana naye kila kitu. Mama yake alikataa na kusema hiyo ni picha yake mwenyewe. Melon na dada yake Mevies, baada ya kukutana na Sharon mtandaoni, alienda Nairobi wiki moja iliyopita kumtafuta huko Kangemi. Wasichana hao watatu walirejea Likuyani Jumapili usiku na kufika Jumatatu bila mama yake Sharon kujua. Wanasema walipokutana walikumbatiana na kulia kwa furaha. Melon anasema walipatana papo hapo na hivyo kuamini kuwa Sharon ni dada yake. Anasema anahitaji DNA ili kujua ukweli kwa uhakika. Sharon alisema, kama majibu ya DNA yakidhihirisha kuwa Rosemary ni mama yangu, basi nitatamani nikae naye, lakini sitokubali kutenganishwa kabisa na mama yangu Nairobi. Naye baba yake Melon, Richard Olukaka, alisema alikutana na Sharon huko Kakamega wakati shule zimefungwa na akadhani amemuona binti yake. Alishangaa kwa nini mwanaye alikuwa Kakamega akiwa na sare tofauti. Nilimuona Sharon kwenye stand ya matatu ya Kitale huko Kakamega, na nilipomuita jina Melon aligoma kujibu na kudhani nataka kumteka. Nilishangaa na kumpigia simu mke wangu aliyeniambia kuwa Melon alikuwa nyumbani na tena alikuwa ameenda Eldoret kwenye semina, alisimulia Olukaka. Hata hivyo, mama yake Sharon, Angeline Omina, ameliambia gazeti la The Standard kwa simu kutokea Kangemi anakoishi kuwa anaamini kuwa Sharon ni binti yake na kwamba wasichana hao wanafanana tu. Anasema alimzaa Sharon kwenye hospitali ya rufaa ya Kakamega Agosti 13, 1999 na kwamba mtoto huyo aliwekwa kwenye incubator. Nilimzaa Sharon. Watu lazima waelewe kuwa watu hufanana, alisisitiza. Lakini hata hivyo amesema yuko tayari vipimo vya DNA vichukuliwe, lakini baadaye pindi wasichana hao wakimaliza mitihani yao ya KCSE ili wawe na muda sahihi wa kujiandaa. Tayari taasisi ya utafiti wa magonjwa ya binadamu ya Kenya, KEMRI, imetoa ofa kwa wasichana hao kupimwa DNA. Wasichana hao wamesema hawatotenganishwa hata kama majibu ya DNA yakija tofauti, na kudai kuwa kufanana kwao tayari kumewaunganisha.
Maswali ni mengi sana, halafu majibu ni machache. Watu wanajiuliza ilikuwaje hiyo siku ambayo huyu mama Rosemary alipojifungua, kwa sababu umesikia wanasema kwamba alikuwa anatarajia kujifungua triplets, yani watatu kwa mpigo, lakini akaambiwa baadaye kwamba ni mapacha wawili ambao ndio hao ambao ameishi nao katika kipindi cha miaka 20, ndio huyu Sharon akaja kujitokeza. Na huyu mama Sharon vipi? Maana yeye anasisitiza kwamba huyu Sharon ni binti yake na hana shaka kwamba yeye ndiye mama yake mzazi. Mambo yakoje hapa? Je, mama Sharon anadanganya? Je, ilikuwaje? Ni kweli Bi Rosemary labda alijifungua watoto watatu na huyo mwingine akamchukua? Yani maswali ni mengi sana kikweli, na ndio maana sasa kinachosubiriwa sasa hivi ni hiyo hayo majibu ya DNA ili kuweza kujua mbivu na mbichi, nani anadanganya na nani ni mkweli. Hii ni story ambayo tutaifuatilia kwa makini sana na tutakuwa tukikujuza katika story za kawaida nini ambacho kinaendelea, kwa sababu hii story ni lazima tujue mwisho wake utakuwaje. Kwa udhamini mkubwa kabisa wa DCB Commercial Bank, hii ni The Blackchair. Leo burudani ni chache na hii ni mojawapo. Kings Music Records, namzungumzia Alikiba, Ommy Dimpoz na wengine pamoja na Chidi, wameachia ngoma mpya ambayo inaitwa Rockstar. Unaona eh? Rockstar ndo jina la ngoma yao mpya ambayo inaonyesha unajua ni wimbo fulani wa kupati mapikipiki, magari, jangwani na nini. Ngoma moja hivi ya kupari zaidi, au sio? So wakati wanaendelea katika kupromote ngoma hii, hivi karibuni walikuwa Zanzibar, wamesema kwamba wanakuletea kile ambacho wamekiita The Rockstar Party, au sio? Ommy Dimpoz ndiye ambaye ametoa taarifa hiyo katika akaunti yake ya Instagram kwa kuandika, kaa tayari kuipokea The Rockstar Party. Taarifa zaidi zitakujia ili upate kufahamu namna ya kupata VIP ticket ili upate nafasi ya kupati na Rockstars. Hii ni habari nzuri sana kiukweli, kwa sababu mara ya mwisho nimewaona Ommy Dimpoz na Alikiba katika mazingira ya sherehe ni katika kile kipindi ambacho Kwa hapa Dar es Salaam ni katika kile kipindi ambacho mwaka jana Ommy Dimpoz alikuwa anafunga ndoa upande wa Dar es Salaam, ile reception pale Serena Hotel. Walikuwa pamoja na unakumbuka ndo aliintroduce kile kinywaji cha More Fire. Sasa kuna uhitaji mkubwa sana wa timu hii nzima yote kwa pamoja, akiwemo Ommy Dimpoz katika show moja. Bila kusahau kwamba hawa wamesha kuperform kwa maana ya Kings Music, Alikiba na hao vijana wengine Chidi, Kiri na wengine, lakini na Ommy Dimpoz sasa akiwa pamoja nao ni kitu ambacho kinasubiriwa kwa hamu sana. Pengine hii The Rockstar Party itakuwa inakata kiu ya mashabiki wengi wa Alikiba na wa Ommy Dimpoz na ama na Rockstars Record Label pamoja na Kings Music kuweza kuwaona kwa pamoja katika jukwaa. So nadhani kadri siku zinavyokwenda watazidi kutujuza nini ambacho wanatuletea katika hiyo Rockstar Party. Itafanyika wapi? Itakuwa ukumbini? Itakuwa ni uwanjani? Ama itakuwa wapi? Tutapata majibu pindi ambapo wao watakapoamua kuzungumza. Lakini hiki ni kitu kizuri sana kuona kwamba wao wanataka kuja na party ya Rockstars. Ben Pol ni mwimbaji ambaye amekuwa akifanya comedy wakati mwingine na anaiweza kweli kweli. Sasa kuna video ambayo amepost Instagram ikimuonesha akicheza piano, na hizo melody ambazo anazipiga hapa ni za wimbo uliotamba sana miaka 2000 ambayo inaitwa A Thousand Mile ambayo imeimbwa na Vanessa Carlton. Sasa unaweza ukaona kwamba hapo mwanzoni ni kama vile anaonesha ujuzi mkubwa sana wa kupiga piano, alafu baadaye unakuja kushangaa, kweli kweli Ben Pol amefikia uwezo huu wa kucheza piano hivi, na akacheza hizo piano za piano ngumu sana za huu wimbo A Thousand Mile. Hapana, hii sio, hili ni changa la macho. Hapa aliingiza ujanja ujanja. Sasa hiki ni kitu ambacho kimevutia mastaa wengi sana ambao vile vile wameweka comments zao. So nitakusomea baadhi ya comments. Kwa mfano, Ommy Dimpoz amemwambia tuheshimiane, naona unavuka minyau. Vanessa Mdee akamwambia daylight robbery, kwamba wizi wa mchana kweupe. Maua Sama akamwambia haha, huu ni ujambazi. Alafu Juma Jux akaweka tu emoji za kucheka. Linex akaandika, Beni ujue saa nyingine uwe unajua kuwa kuna watu wazima tumekufollow. Akaweka emoji za kucheka. Saril Kamikaze akasema ila tuache yote mzee, umepiga muigizo mmoja matata. Wema Sepetu akaweka tu hizo emoji. Fabela Music akasema boy stop it, almost believe this though, kwamba acha bwana kidogo niamini. The Ben 3, huyu ni mwimbaji maarufu sana wa nchini Rwanda, akasema, akaweka tu emoji za kucheka akaandika my G. Alafu shemeji wa taifa Analisa yeye akaandika tu fire. Naona kwamba amekubali. Maproducer vile vile wamecomment, akiwemo Shady Clever Touch amesema shenzi kubwa kwamba unadanganya. Basila Manukuzi akasema almost. Miss Mandoza akasema damn, I almost believed you. Seba the Warrior, mtangazaji wa Classic, akasema umenizidi utapeli. Alafu Daxo Charlie akasema mashine hiyo. Bahati mbaya siwezi nikaweka sauti za kila alichokuwa nakipiga kutokana na masuala ya copyrights. Wamarekani wako very serious na copyrights zao. Sasa wimbo wa Vanessa Carlton. Kwa hiyo kama unataka kuona hizo sound ambazo Ben Pol alikuwa anazipiga, nenda katika page yake ya Instagram umsikilize wewe mwenyewe. Na hadi kufikia hapo nasema asante kwa kuwa nami katika The Blackchair leo hii. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Na washukuru sana wadhamini ambao ni DCB Commercial Bank pamoja na Baby Sky ambaye yupo nyuma ya kamera kuhakikisha kwamba kila kitu kinakujia vizuri kabisa. Hadi Jumanne tena, asante na kwaheri.